Kaka, hivi hapa palipote ndio umefanyaga hii kazi?
Ni sawa, mimi nimepafanya na nimelimalima sana, lakini huyu jamaa amenikaushia kabisa. Awali nimekwambia tukuje ili ongee naye ili uwezekane nipate pesa yangu, maana inaniuma sana. Kaka yangu, wacha nikuitie bosi ongee naye ili tuone ambavyo itakuwa, maana yauma sana.
Kakaangu, hapo sitie shaka, nitie bosi naongee naye, kila kitu kitakuwa sawa. Haki yako atakupatia tu.
Asante sana.
Ndio kumlipa hutamlipa?
Siwezi lipa mtu mshahara, kazi haikuifanya vizuri.
Hakuifanya vizuri, lakini haki yake sina umupe.
Hakuna haki hapa kwa sababu sioni mahali kwenye amefanya kazi.
Oh, sawa.
Kaka, najua dunia mapito, kwa hiyo kama yeye hataki kunilipa, wewe turudi nyumbani, lakini kitakachokukuta usinialike kwa hilo.
Umesikia?
Hamwezi nitisha hili, kwa bado ni kijana tu kwangu nyinyi.
Oh, ni sawa, lakini kumbuka ni raha aliishi. Mke wangu, habari?
Nzuri.
Ah, nimechoka sana.
Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Yaani toka asubuhi umetoka umekuja mikono mitupu. Ama hizo pesa wapeleka huko kwa wanawake wengine huko. Yaani wewe mwanaume, yaani toka asubuhi umetuachia shilingi 30. Sasa shilingi 30 yasaidia nini?
Ni kweli mimi maybe pengine unaweza sema natumia kwa uzembe, ama kuna wakati unaweza niambia sifai, lakini nikwambie kitu kimoja tu, kazi mimi nimefanya, lakini pesa sikuzipata kwa sababu nimekosana na yule bosi. Pole sana kama nitakuwa nimekosea. Inaniuma sana nifanye kazi alafu baadaye nikose hizo pesa. Kuna rafiki yangu mmoja ndio nikaketi naye nikaongea naye, tukamfuata hata huko huyo bosi, lakini bosi hakutuelewa. Ndio maana pia mimi nami nikakuja hapa.
Mume wangu nisamehe. Kwani hizi shida tuliumbiwa sisi tu?
Mwenyezi Mungu anasema matatizo haishi, lakini tung'ang'ane, maana kuna msemo unasema mheshimu mwenye uko naye karibu. Lakini sasa bosi wangu nimefanya kazi naye atatuokoa kwa hili janga. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi.
Ni sawa, nakuelewa mume wangu, ila nakuomba futa machozi, kwa sababu ukiendelea kulia hata mimi waniumiza moyo wangu.
Nashukuru sana.